Jina naitwa Mhandisi Mohamed Mwanda, ni meneja wa TARURA wilaya ya Morogoro. Hapa tulipo tupo kwenye barabara ya Ipoipo Kionda Magorofani. Kama mnavyoona hapa, awali barabara ilikuwa ni ya lami. Sasa kutokana na tabaka la maji kuwa juu, high water table hii barabara. Kwa hiyo mvua zilizonyesha za mwaka huu na mwaka jana ikapelekea kuharibika kwa barabara yetu hii. Tumejaribu kuziba muda mrefu viraka, lakini bado ikawa kama inaendelea kuharibika. Kwa hiyo uamuzi tuliochukua kama serikali tukaamua hii barabara kwanza tuiscarify. Iscarify kama unavyoona ni kitendo cha kuichanganya lami pamoja na changarawe iliyokuwepo chini na kuisaga pamoja na kuishindilia ili tuweze kupata tabaka gumu la base course. Sasa kinachofuata, kwa sababu wananchi walikuwa wanapata shida hii barabara. Hii barabara kipande kibovu, hii barabara yenyewe ina kilomita 2.2, lakini kipande kibovu kabisa ni cha kilomita 1.2 ambayo inaishia pale sekondari Magorofani. Kwa hiyo tukaona kipande chote tukiscarify ili tuanze maandalizi ya kujenga hii barabara kwa kiwango cha zege. Kwa hiyo mwaka unaokuja wa fedha 2026 2027 tumeweka mifuko miwili ya barabara hapa. Mfuko wa kwanza tumeweka mfuko wa tozo ambao unagharimu shilingi milioni 640.5, ambao kwa hizo gharama tunatarajia kujenga mita 530 za barabara kwa kiwango cha zege. Lakini tukaweka mfuko mwingine wa pili, mfuko wa Road Fund ambao tunatarajia thamani yake ni shilingi milioni 560. Kwa hiyo tunatarajia kujenga barabara kwa kiwango cha zege ya mita 464. Tunawasihi tu wananchi wa eneo hili waendelee tu kuwa na subira. Serikali ipo kazini, inafanya kazi. Mnavyoona hapa tumescarify barabara na lengo kuichanganya ile lami na kuiua ile lami pamoja na ile changarawe tuichanganye tupate base material ambayo tutakuja kuibandika zege juu yake. Ile zege itakuwa na nondo. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na subira, waendelee kuamini serikali yao.
Hii barabara imetutesa sana kwa kipindi kirefu sana, kiasi kwamba ilikuwa kero mpaka kero iliyopitiliza. Ilikuwa haifai kupita kwa baskeli wala kwa pikipiki wala kwa gari. Hata ukipita kwa miguu ni shida, kwa sababu unajua utaogeshwa matope.
Barabara yetu kama tunavyojua ya Kionda Magorofani ilikuwa imeharibika kwa muda mrefu, na wananchi tumepaza sauti kubwa sana kwa ajili ya kutengenezewa hili barabara, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hata serikali yetu pendwa chini ya mwamvuli wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usikivu mtukufu na mzuri kabisa kwa kuwiwa kutoa fedha kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro, tunaona barabara inatengenezwa kwa kiwango cha zege. Hivyo ni waase ndugu wana maafisa usafirishaji wenzangu, tutembee kwa mwendo ambao ni stahiki, kwa mwendo ambao ni mzuri na tusihatarishe maisha ya wengine. Otherwise, mimi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwamvuli wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunaona kazi na utu na hakika tunasonga mbele.
Kwa sababu ukiangalia hii barabara ni barabara kubwa ambayo inapita magari mengi, pikipiki nyingi, na wengi wanaitumia hii barabara kwa kupunguza foleni ambayo inapita kule barabara ya kutoka Msamvu kwenda Dodoma. Inasaidia sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa kero kubwa sana. Nashukuru kama serikali imeliona hilo na itatutengenezea kwa kiwango cha lami au kwa kiwango cha zege au chochote kitakachokuwa. Lakini kama itakuwa ndio hivi kifusi watakaoshindilia na ikaja mvua, hali itakuwa ile ile au itakuwa zaidi ya pale.
Kama wameleta mfumo wa zege sasa hivi TARURA, mimi nawasifia katika hilo na pendekezo langu kwamba barabara nyingi ziwekwe zege kwa sababu kidogo zinakuwa ni imara, maana lami nyingi zimekuwa hazidumu kwa muda mrefu. Ila na imani zege ikiwekwa kama barabara ya Mji Mpya, kuanzia Mji Mpya pale kuja sokoni moja kwa moja mpaka kutokea Mwembe Songo, nimeona ni barabara ambayo ni imara sana, hata magari makubwa yanao uwezo wa kupita. Kwa hiyo na sisi wakitutengenezea kwa kiwango hicho, na imani kwamba kitakuwa ni kizuri zaidi, kwa sababu hii barabara ni barabara kubwa ambayo wakati mwingine inatumiwa na mabasi, inatumiwa na malori tena ya tani kubwa sana. Gari zote za Mkundi, Mazimbu Road, Kionda, Lukobe zinatumia njia hii kupitia. Kwa hiyo kama watakuwa wametengeneza kwa kiwango cha zege, na imani itatusaidia sana, na hapo ndipo tutakapopongeza uongozi wetu wa mkoa, hasa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mbunge wetu Abdulaziz Abood, atakuwa ametusaidia sana, maana imekuwa ni changamoto sana hii barabara. Kwa hiyo tutawashukuru sana endapo watatutengenezea kwa kiwango hicho.